Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niwapongeze kwa waanzilishi na walezi na kwa kuchagua jina bora kabisa la Salam. Salam manake ni salama, sio? Salama ni Uislamu. Na alhamdulillah, kwa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala na sisi ametujalia Waislamu. Sasa Uislamu duniani tuseme katika hakuna dini, yani waman yabtaghi ghaira al-islama dina falan yuqbala minhu, hakuna dini nyingine yoyote ndani ya hii dunia ambayo Allah atairidhia isipokuwa Uislamu. Na Uislamu ndio umekuja kuweka sharia na adabu ya maisha yetu, kwa sababu Allahu alladhi khalaqana, kwa hivyo wa huwa ya'lamu, yani Mwenyezi Mungu yeye ndo alotuumba na sisi ndo anatujua. Kwa hivyo katika kuumbwa kwetu na Allah akatuletea miongozo. Miongozo hiyo imekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'an, ahadith na mambo mengine. Sasa mimi niwaambie wazi, sisi ambao tuko hapa na wengine ambao mnatusikiliza, ni kwamba yani Uislamu wetu umekuja kumfadhilisha yatima kuliko dini yoyote duniani. Na laiti tungefahamu basi tusingekuwa yani sasa hivi tunakimbilia sehemu labda kuomba, bali sisi kama pengine leo hivi tulivyokuja, awajalie wengine waje kama hivi, yani tungekuwa tunakimbilia sisi, sio wanaolea au walezi au wenye vituo kwamba wakimbilie matajiri na watu wengine, kwa sababu hata ikija mbali na hadithi, kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura Al-Baqara aya ya 215, wayasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum bihi min khairi falilwalidain wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wanakuuliza watoe nini, watoe kwa nani, madha yunfikun. Kwa hivyo mnachokitoa ni kwa makundi matano. Allah akawataja kwanza wazazi wawili na watu walio karibu, jamaa wa karibu, kuliko sasa hivi ambavyo tunaona kwamba watu wanatoa pengine wanawaacha wa karibu wanaenda mbali zaidi, tofauti na Uislamu wetu ulivyo. Wal akrabin wal yatam, kwa maana watoe kwa mayatima. Lakini si hivyo tu, Qur'an najua wengi ndugu zangu hapa wanasoma sura za kijuzuni, si ndio? Mnaijua Suratu Duha. Suratu Duha ni sura ya 93 ukitizama kijuzuni, yani sahafu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa Suratu Duha kwa sura tano kabla ya Suratu Duha, na sura tano hizi zote zinamfadhilisha yatima, kwa sababu ameanza kumtaja yatima katika Suratul Fajr. Wal Fajr, yani hii ni qasam wal Fajr, si ndio? Baada ya wal Fajr kunakuja sura gani? La uqsim bihadha albalad. Ndani ya al-Fajr ametajwa yatima, bal la tukrimuna al-yatima. Na ndani ya Suratul Balad imetajwa yatima, na hapo ikaja suratu Washams. Zote hizi ni qasam, washams wazuhaha, alafu ikaja wallaili, wallaili idha yakhsha, alafu ndio ikaja nini? Wazuha. Kwa hivyo hizi sura tano ambazo Allah ameziapia, taarifu yake yote inamweleza Allah, anatuambia na kwa namna gani kwamba hawa mayatima endapo mtawafanyia fadhila zile ambazo anataka, basi Allah atawafanyia wepesi katika kila mambo yenu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kitu ambacho cha kujivunia sisi Waislamu. Hata nyinyi ndugu zangu, nataka niwape zawadi. Hakuna sasa hivi duniani, mfano utakuta sehemu mbili au sehemu yoyote ukakuta watu 10 ukose jina la Muhammad. Humu hakuna Muhammad. Muhammad wako wangapi? Muhammad alladhi ambaye sie tuna wanne.
Tunamswalia kila wakati na tuna hatui maisha yetu yote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa, nasema nakusudia baba yake amefariki wakati yeye yuko tumboni kwa mama yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mama yake amefariki wakati yeye ana umri wa miaka 6. Akatoka hapo kwa Bi Amina akaanza kulelewa na babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akafariki akiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana miaka 8. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo Allah ikafika wakati baada ya kuwa ashachaguliwa mtume akawa amepewa ile taarifu ya utume na kila kitu na wahi ukaanza kushuka. Ikafika kipindi kama miezi 6 wahi ukakatika, yani inkata alwahi mpaka fahadhana Nabii sallallahu alaihi wasallam hazana shadida, akawa amehuzunika sana, na mpaka ukawa kuna istihzai za baadhi ya makafiri na baadhi ya mushrikini kwamba wanamwambia wadaka rabbuka, yani Mola wako amekuacha. Baada ya hapo hata wanasema Abi Lahab mkewe alikuwa anaitwa Ummu Jamil, akawa anamwambia Muhammad, shaitanaka, yani yuko wapi shaitani wako ambaye anakushushia wahi? Kwa hivyo ndo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah akamshushia wadduha wallaili iza saja ma wadda'aka rabbuka wama kala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yutik rabbuka fatarda. Akamwambia vipi? Alam yajidika yatiman faawa, mpaka ila akhiri sura. Kwa hivyo akampa bishara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe si hivyo unavyojiona, wahi haujakatika wala mimi sijakuchukia, bali wewe ni bora kuliko viumbe vyote duniani. Kwa hivyo anamwambia kwamba mimi, je, hukuwa yatima? Sasa hivi ambayo tunasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatima, si ndio? Sasa hivi ni nani? Hatuwezi kufanya chochote bila ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kufanya chochote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo mtu ambaye ni jina ambalo maarufu duniani kote, kwenye visiwa, kwenye mabara na kila kitu. Na baada ya hapo haikutosheleza, baada ya kumwambia tu wadhuha, sura inayofuata inasema vipi? Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi fa inna ma'al usri yusra. Hakika bila ya shaka, si hivyo tu kwamba umepata tabu na mashaka, anamubashiria Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kila baada ya uzito kuna wepesi. Na fayajma Allahu yusrain, katika hii sura kuna wepesi mara mbili. Lakini ukija sura ya nyuma, Suratul Layl, fa amma man ata wattaqa wasaddaka bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Kwa hivyo unakuta yusra ya kwanza na yusra ya pili katika suratu Alam nashrah laka sadrak. Mimi ninachotaka kuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametufasilisha Uislamu kwa ajili ya kuwa kwamba ni Uislamu bora, na ametutaka kama alivyosema shehe fadhila za kunani na nini na nini na kukaa na mayatima na kuwalea na nini. Lakini chengine ambacho nyinyi ndugu zangu muwe nacho kwamba kuwa yatima si sababu ya kusema kwamba mimi labda nimetengeka katika jamii. Ni jamii ndiyo ilo kutenga kwa sababu ya ufahamu wao na nini yao, kwa sababu ilipaswa sisi, ni juhudi tu za wazee wetu na walezi wetu, ilipaswa hapa kila mtu awe kwa jamaa zake, kila mtu ana jamaa yake, kila mtu ana halo yake, ana shangazi yake. Watu hawajui zile fadhila. Kwa hivyo umejikuta kwamba inabidi watu wafanye juhudi waanzishe vituo kama hivi, kwa sababu watu wanaona kwamba labda ni mzigo kufanya hivi, wakati haiko hivyo. Mafundisho yako wazi kabisa. Kwa hivyo msiwe na shaka wala msiwe na hofu. Chochote ambacho kigumu mnapitia iza walezi au ndugu zangu, basi jueni kwamba faraja itakuja na Mwenyezi Mungu ndo ameahidi hivyo, na muone kwamba hii ni fursa, wala msijione kasema mimi yatima. Hapa sote takriban 80% ya watu duniani ni mayatima, isipokuwa uyatima wao wao wameupata wakiwa wakubwa. Sijui doktori hapa vipi, lakini ukiangalia wazee wetu kila mmoja ashazika baba na nani na mama, isipokuwa sisi kilichotokea kwamba tumeupata tukiwa wadogo uyatima. Ndio maana kwamba tafsiri ya kisheria hatusemi kwamba na walikuwa kubwa ni mayatima, lakini uhalisia ni kwamba mayatima ni wengi duniani kuliko nani?
Kuliko waliokuwa sio mayatima. Sisi ambao tulikuwa wadogo tumeupata uyatima, lakini msiwe na hofu wala msiwe na shaka, jitahidini. Nimeongea na walimu wenu kwamba nimefurahi kuona kila mmoja yuko skuli anasoma. Jitahidini katika masomo yenu, jitahidini katika kusoma Qur'ani. Sisi tumefurahi kwa dua zenu inshallah, na naamini Allah kwa kubuli ya leo azikubali kwa kwetu sisi na nyinyi, awafanyie wepesi nyinyi na wafanyie wepesi walezi wetu na wao katika shughuli zao, na muone kwamba Allah yuko pamoja nanyi. Musiwe na shaka, kwa sababu hii ni msingi wa Kiislamu. Kulluna namut, hakuna ambaye ataishi daima. Kwa hivyo haiwezekani kwamba hili swala la uyatima lisiwepo. Ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, nani asifariki? Kwa hivyo isipokuwa tunatofautiana nani anatangulia nani anabakia. Kwa hivyo hii si ulemavu wala si kwamba ukajiona kwamba mimi yatima ukaenda skuli ukajikuta wewe ndio yatima. Hapana, kuwa na furaha kusema wazazi wangu washatangulia, nilokuwa alaika ni kuwaombea dua. Hiyo ndio furaha yao ya kuwa kwamba mwanangu nimemwacha au mwanangu nimeondoka duniani, pengine hajakuona au hujamuona, muombe dua. Muombe dua kwa kuwa kwamba ikiwa nyinyi najua wengi hamtumii smartphone, lakini siku hizi unaweza ukamtumia kitu hapa kikamfika mtu labda Marekani dakika moja au sekunde mbili tu. Sasa ikiwa hii ambayo sisi tunayaona yanamfika vipi ambaye Allah na mtume ambaye ametuamrisha tufanye kitu tuwapeleke dua wazee wetu kwamba haziwafiki. Kwa hivyo muwe na imani kwamba kila mkikaa, mkiswali, mkipata wasa, wakumbukeni wazee wenu, watoleeni dua na waombeeni sana walezi wenu, na Allah atawajalia inshallah mtapata sehemu bora kuliko hii, mtapata makazi bora kuliko haya, mtapata yale yote ambayo mnaomba kwa baraka za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na kwa baraka za kisomo na kila kitu cha leo. Kwa kuwa muda umekwenda sana, mimi niwaambie tu tunafurahi sana, tumefurahika kujumuika nanyi, na tunaomba sie tusiwe wa mwanzo inshallah. Tutakuja mara nyingine sisi au waje wengine waliokuwa sio sisi kuwa faraja kwenu, na inshallah naomba nirejeshe nafasi hii kwa amiri wangu hapa, kwa shehe wangu, ili na yeye tuendelee na utaratibu inshallah.
Allah, shukran kwa nasaha kwa vijana na walezi pia. Kabla ya kumkabidhi doktori kusema chochote tumalize, nataka tuulize angalau swala moja kwa upande wenu wa walezi na wasimamizi tuko hivi. Labda kwa ufupi tu ungetuambia utaratibu wa watoto katika swala la madrasa ama kujifunza elimu ya dini hapa, utaratibu wao uko vipi?